Ambao jana nilisema Mungu akitupatia nafasi leo nitausema, na mimi naendelea kumwomba Mungu anisaidie leo tumalize kama atakuwa amekusudia, ili kesho tuingie kipengele kingine. Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 8 hata mstari wa 16 anasema hivi. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 41 mstari wa 8 hata mstari wa 16, neno la Mungu linasomeka hivi. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo haya. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu. Akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani, akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri. Mstari wa mwisho nilioweka hapa, mstari wa 16, anasema Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa dakika 15 hizi sasa au 12, naamini Mungu atanipa kumaliza hichi kipengele. Kumbuka kichwa cha somo kinasema ASUBUHI YA MAOMBI NA USHINDI. Bwana asifiwe. ASUBUHI YA MAOMBI NA USHINDI. Farao aliamka asubuhi akiwa na ndoto zinazomsumbua. Farao aliamka asubuhi akiwa na ndoto zinazomsumbua. Sasa cheki, ameamka asubuhi, yani asubuhi ya Farao ilikuwa ni ya usumbufu. Yani alipoamka tu amekutana na usumbufu. Yani ameamka akiwa hana raha, ameamka akiwa hana amani, ameamka akiwa hana utulivu. Alipoamka asubuhi, Biblia inasema ameamka akiwa na ndoto zinazomsumbua. Umewahi kuwaza mtu unaamka tu, yani unaamka tu kitandani unakutana na usumbufu. Unaamka tu kitandani unakutana na mambo ambayo hayana majibu. Unaamka tu unakutana na jambo ambalo hauoni njia. Unaamka tu asubuhi. Ingia huko. Majina unachotaka. Nenda huko. Tia hapo tutamalizana kesho. Ukitaka kutokea kule tokea. Hiyo ndio shughuli zako. Bwana asifiwe. Sikiliza vizuri. Ameamka tu asubuhi anakutana na usumbufu, ndoto inayomsumbua. Imemsumbua kuanzia saa ngapi? Imeingia usiku. Alipoamka namna hii kutoka kwenye usingizi, ndoto inamsumbua. Mambo haya wako watu yanawatokea. Wakati wanaenda kulala walikuwa vizuri, kilichotokea hapo usiku Asubuhi anaamka na masumbufu. Alipoamka, Biblia inasema akawaita waganga. Maana yake ndani yake aliwaita wachawi. Ukienda kwa tafsiri ya Kiingereza inafafanua hivyo. Aliwaita hao wachawi, wapiga ramli, wafanya mazingaombwe, aliwaita na wenye hekima wa Misri. Alipoona anapata usumbufu, anasumbuka, alipoamka akaenda kuwaita hao. Mawazo na fikra za Farao kwamba mahangaiko haya, masumbufu haya yataisha, waganga, wachawi, wapiga ramli, wafanya mazingaombwe, wenye hekima watamaliza. Kuna namna unaweza ukaamka ukafikiria upande huu nitapata suluhu, suluhisho lipo huku, nikifanya hili jambo yataisha. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Ule mlango wa 41 mstari wa 14, baadaye nitakuonyesha vitu hapo. Lakini yule za Farao pamoja na kuwaita wote hakupata suluhu, bado ndoto inamsumbua. Na wao walienda wakasema, Farao, hii haiwezekani, hii imeshindikana. Kumbe kipindi wanahangaika pale, kuna kijana mmoja aliwahi kukaa gerezani kipindi kilichopita, muda uliopita, aliwahi kukaa gerezani. Kule gerezani akakutana na Yusufu. Yusufu alimtafsiria ndoto. Kwa hiyo kile kitendo cha huyu mtu kufanya kazi kwenye ufalme mbele ya Farao, Yusufu ndiye aliyemsaidia kutafsiri ndoto ikamweka kwa mfalme. Na Yusufu aliwahi kumwambia ndoto hii maana yake ni utarudishwa kwa mfalme, utakuwa mnyweshaji, ni mkuu wa wanyweshaji. Lakini alimwambia, bwana, utakapoenda nikumbuke. Jamaa ameenda na mnyweshaji wa mfalme, hakumkumbuka Yusufu hata kidogo. Baada ya mambo kuwa magumu yameshindikana, ndipo huyu mnyweshaji anakumbuka, anasema, mfalme, nayakumbuka leo makosa yangu. Ndo anamuhadisia. Baada ya kumhadisia, mfalme ndo anasema sasa kamwiteni huyo Yusufu, na mimi ninakuombea watu wakukumbuke katika jina la Yesu. Narudia tena, watu wakukumbuke katika jina la Yesu. Ukumbukwe. Sio kama hajawahi kusaidia mtu. Yusufu yuko gerezani na hajatoka gerezani, lakini aliyemsaidia yuko kwa mfalme, mbele ya mfalme, ndio mnyweshaji wa mfalme. Kwa lugha nyepesi tungesema Yusufu ni mtu wa usalama. Sasa huwezi ukawa unapewa kinywaji cha kumpa mfalme, kama hujakaa vizuri unaweza kumpa sumu. Yusufu alikuwa yuko kwa mfalme, ni mtu mkubwa, ni mnyweshaji, ni mkuu wa wanyweshaji, ni mkuu anahudumia meza ya mfalme, ni mkubwa. Lakini ukubwa alionao alisaidiwa na Yusufu, akamsahau Yusufu. Lakini ghafla Yusufu anakumbukwa. Nikuwekee vipengele hapa kama vitatu vinne. Usiku Farao kaota ndoto, na wakati huo huo Yusufu ni mfungwa gerezani. Tenda taratibu tu utanielewa. Tenda taratibu utanielewa. Usiku huo huo, usiku huo huo. Hapa nitaongea kipengele A, B, C, D, alafu tutafunga kwa haraka. Kuna mtu anataka kalamu kule, naona nimejua anataka kalamu, anaangalia anasema nitapata wapi kalamu? Haujachelewa, shika tu uandike mama. Bwana asifiwe. Sasa naenda spidi kidogo. Iko hivi. Usiku huo huo ni usiku wa Farao kuota ndoto. Maanake ni usiku ambao Farao kalala, karelax, anaota ndoto, kapata usingizi. Usiku huo huo Yusufu hana usingizi. Unasema kwa nini hana usingizi? Ni mfungwa. Anaweza akakurupushwa saa yoyote. Farao amelala mahali pazuri mpaka anaota ndoto. Yusufu yupo kule, ni mtu wa kawaida. Usiku mmoja, hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo jana usiku Yusufu ni mfungwa. Yusufu yuko gerezani. Usiku huo wa jana au usiku wa kuamkia leo, Farao anaota ndoto. Sikilize vizuri. Yusufu akiwa gerezani hajui kwamba Farao anaota ndoto. Ukikaa na watu wanasema Farao yuko wapi? Kalala. Lakini mwenzao kaota ndoto. Ukikaa na watu Yusufu yuko wapi? Yusufu ataozea jela.
Kapelekwa kule ni mfungwa, tena mfungwa yuko chini ya kiongozi mkubwa, kataka kubaka mke wa kiongozi fulani, ataozea jela. Hizo ndio stori za usiku zinazomhusu Yusufu. Sikiliza vizuri hapa. Asubuhi Farao kadhoofika, Farao kafadhaika, na wakati huo huo asubuhi Yusufu ni mfungwa gerezani. Mnanielewa kanisa? Tumetoka usiku na kuleta asubuhi. Asubuhi labda ni saa 12 au saa 11 au saa 2 asubuhi, Farao amefadhaika. Asubuhi hiyo hiyo Yusufu ni mfungwa gerezani. Ukiuliza habari za Yusufu asubuhi, atakwambia Yusufu bado yupo gerezani, na sidhani kama atatoka kwa kesi ya ubakaji aliyopewa. Yule ni mbakaji kweli, ingawa alisingiziwa. Asubuhi hiyo hiyo Farao kafadhaika. Wakati huo huo Yusufu bado ni mfungwa gerezani. Asubuhi hiyo hiyo Yusufu analetwa mbele za Farao akiwa mfungwa dhaifu, aliyenyoa nywele kwa mara ya kwanza, aliyepewa nguo nyingine kwa mara ya kwanza zitakazomsogeza angalau kwa mfalme. Mnanielewa kanisa? Asubuhi hiyo hiyo Yusufu analetwa mbele za Farao. Imagine, Yusufu ni mfungwa mwenye kesi ya ubakaji, alafu asubuhi anaambiwa Yusufu, unatakiwa uende kwa mfalme asubuhi. Wazo gani mfungwa atakuwa nao? Kwamba ni nini tena? Nini kimetokea kwa Farao? Wenzake gerezani wanaweza kusema ya, huyu mbakaji inawezekana leo kuna jambo linaenda kumtokea, jambo baya. So hakuna mwenye fikra za Yusufu kutoka gerezani. Hata Yusufu mwenyewe hana mawazo kutoka gerezani. Na ndio Biblia inasema alipoitwa kwenda kwa Farao asubuhi asubuhi, nywele zake zilikuwa ovyo, lakini ashukuriwe Mungu, wakamnyoa nywele. Yusufu kwa mara ya kwanza ananyoa nywele wakati anapewa nguo nyingine, manake alikuwa na nguo za gerezani, anapewa nguo za tuseme nguo za muda mfupi, ili aende tu akaonekane kwa nani? Kwa Farao. Asubuhi asubuhi. Kipengele D cha mwisho, asubuhi hiyo hiyo Farao anapata majibu ya ndoto yake, ambayo majibu ya ndoto ya Farao yalikuwa gerezani, ambapo Farao hakutarajia. Mnanielewa kanisa? Bwana asifiwe. Farao anahangaika, nani atanitafsiria ndoto? Anahangaika na watu walioko huku nje, wakati majibu ya ndoto ya Farao yako kwa mtu wa gerezani. Nisikilize vizuri, kutoka kwa mtu usiyemtarajia, Mungu anaweza kaweka majibu yako katika jina la Yesu. Mahali ambapo yani ni ngumu sana kukaa na watu kusema sasa majibu yatatoka wapi? Nadhani twende kwa wafungwa gerezani, labda watatushauri. Hatuwezi kuwaza. Lakini Yusufu yuko gerezani, Farao yuko nje. Majibu ya ndoto za Farao yako gerezani, mahali ambapo Farao hajawahi kufikiria, ndipo mahali ambapo kuna majibu yake. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akuletee majibu yako hata kama yatatoka mahali ambapo hujafikiria. Saa tusiyozani Yesu huwa anatokea hapo kuleta majibu. Wakati ambao hatufikirii ndipo Mungu anatusaidia. Wakati ambapo unaona imefika mwisho ndipo Mungu anakuja kuanza hapo. Nasema tena katika jina la Yesu, acha Mungu akuletee majibu kutoka mahali ambapo hatujadhani, mahali ambapo hatujafikiria. Ni ngumu kuwaza ndoto za Farao zitatafsiriwa na mfungwa, isingewezekana. Aliwaita wachawi, waganga na watu wengine, akawaita mpaka wenye hekima. Hadi wenye hekima walishindwa, kwa sababu wenye hekima inawezekana wameajiriwa, wenye hekima inawezekana wako huku nje, wanamshauri rais, wanamshauri mfalme, lakini kumbe mtu ambaye hajawahi kufikiriwa kuwa mshauri wa mfalme leo anakuja kuleta tafsiri ya ndoto. Na hata wewe inawezekana kwako katika jina la Yesu. Yawezekana ni wewe ambao umebeba majibu ya watu, lakini watu hawajawahi kufikiri kama umebeba majibu kwa ajili yao. Yawezekana Mungu amekubebesha baraka za watu, lakini hao watu hawajafikiria. Farao hakufikiri kwamba Yusufu anaweza kubeba majibu yake, wala Yusufu hakufikiri kwamba amebeba majibu ya Farao.
Yawezekana ni wewe ambaye ni msaada wa watu, wala haujafikiria kama unaweza kuwasaidia, na unaowasaidia wenyewe nao hawajafikiria kama unaweza kuwasaidia. Muda ukifika, Mungu akufanye kuwa majibu ya watu katika jina la Yesu. Sasa angalia, nazungumzia tu asubuhi. Asubuhi hiyo Farao anapata majibu ya ndoto yake ambayo yalikuwa gerezani asipotarajia. Na Yusufu pasipo kutarajia, asubuhi hiyo hiyo Yusufu anakuja kupewa cheo. Narudia tena, Yusufu asubuhi hiyo hiyo, usiku alikuwa mfungwa, asubuhi Yusufu anakuwa kiongozi. Usiku anakuwa mchafu, asubuhi anakuwa msafi. Usiku ana manywele ya kutosha, asubuhi amenyolewa. Usiku amevaa nguo za ovyo, asubuhi anapewa nguo nyingine. Usiku amelala gerezani, asubuhi amesimama mbele ya mfalme. Analetwa pale ni mfungwa, hakuletwa kama kiongozi. Inawezekana alikuwa anapelekeshwa tu kama mfungwa, nenda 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 nenda. Lakini mara baada ya kufasiri ndoto ya Farao, sikiliza, kuna mambo hayahitaji mwaka, kuna mambo hayahitaji wiki, kuna mambo yanamhitaji Yesu tu. Akitokea Yesu saa hii, kila kitu anaweza akabadilisha. Akitokea Roho Mtakatifu saa hii, mambo huwa yanabadilika. Mungu akiingilia kati, dakika moja ni kubwa, kufumba na kufumbua. Lazaro anaweza akaonekana mtaani anatembea. So Yesu ulikufa siku nne? Sema ndio, na nilikufa siku nne. Nini kimetokea? Yesu kaja nyumbani leo. Alipokuja nyumbani kaletwa kaburini leo. Kuna mahali Yesu akiingia leo anaweza akambadilisha mtu. Ndio maana nawaambia tu usimkatie tamaa mtu, kwa sababu leo hii anaweza akampa Yesu maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akabadilika. Huyo huyo mke, huyo huyo mume, huyo huyo mtoto anayetesa, analeta mateso, huyo huyo akikutana na Yesu mara moja tu anaweza akabadilika moja kwa moja, na anaweza akabadilika mpaka mkadhani hajabadilika. Yusufu, pata picha Yusufu, hata wazazi wake na ndugu zake huko walikuwa wajui, wasema ndo ashakufaga, tulisikiaga yuko gerezani, hatujui. Lakini kumbe saa hiyo mwenzao ni kiongozi mkubwa. Farao akatoa pete yake. Nisikilize, hili tukio halijapita hata siku mbili. Asubuhi Farao akavua pete yake akamvalisha Yusufu. Ni pete ambayo ilikuwa na muhuri, kwamba akisema jambo, akigonga muhuri imeisha. Ni pete ambayo ilikuwa kwa muhuri. Ni ndani ya muda mfupi. Na kama napata picha ya Yusufu mwenzenu, Yesu Yusufu kana shangaa shangaa hivi, naota ndoto ni kweli au vipi? Hii mambo ni kweli, lakini ndio kweli amepewa pete. Na Biblia inasema Farao akamuoza Yusufu binti yake. Yusufu akapewa mke ambaye ni mtoto wa mfalme. Nisikilize vizuri, huyo aliyesingiziwa kubaka leo anakuja kumuoa mtoto wa mfalme. Katika Yesu Kristo, asubuhi moja inaweza kubadilisha maisha yetu. Asubuhi moja tu, moja. Hatuhitaji asubuhi nyingi, moja tu. Na ndio maana nasema ni vizuri sana kuja kuanza na Bwana hapa kwa imani. Tuje tuanze naye, kwa sababu fumba na kufumbua, Mungu anaweza kufanya mabadiliko makubwa sana. Mnanielewa kanisa? Sasa kama Yusufu yamkini gerezani aliacha viatu vyake, yamkini gerezani aliacha kitu fulani, anarudi anaingia, akasema Yusufu vipi tena? Sema simameni, wafungwa wote inabidi wasimame. Yusufu tulokaa naye huko, kama gerezani walikuwa wanampiga makonzi wanamdharau, Yusufu anarudi gerezani, sio Yusufu tena, anarudi na kelele za shangwe. Kama Yusufu alikuwa anaona na wagerezani wameonewa kwa sababu ana cheo kikubwa, Yusufu inawezekana anakuja anatangaza na hao wote watoke nje. Hao walisingiziwa, mimi nilisingiziwa kubaka, hao walisingiziwa, watoke nje. Yusufu anaweza kuja kuwatoa watu ambao walikuwa wameonewa muda mrefu, kwa sababu Yusufu alishawahi kuonewa. Kwa hiyo wapendwa, ndani ya muda mfupi tu mambo yanaweza kubadilika. Naomba tusimame. Dakika moja.